Karibu tena ndugu mpendwa, dada mpendwa, mahali pote ambako mnapatikana, mnaendelea kutufuata kupitia redio hii, Radio Adventiste Rwese, na wale wote ambao wanaendelea kufata semina hizi kupitia chaneli yetu ya Matumaini TV. Leo namna tulikuwa tumetanguliza, tutaweza kuzungumzia idara tatu. Kuna idara ya wana wa kike, idara ya wanawake kanisani MIFEM. Tutaweza pia kuzungumzia idara ya Dorcas, tutaweza pia kuzungumzia idara ya wanaume kanisani. Hebu tuanzie na idara hii, idara ya huduma ya wana wa kike ambayo tunaita MIFEM.
Wanawake jeshi kubwa, tusimame tuungane, upendo tuubidishe, tuhubiri kwa vitendo, tuwajali wahitaji katika dhiki zao. Hiyo ndiyo dini safi Bwana anayohitaji. Wanawake jeshi kubwa, tusimame tuungane, upendo tuubidishe, tuhubiri kwa vitendo, tuwajali wahitaji katika dhiki zao. Hiyo ndiyo dini safi Bwana anayohitaji.
MIFEM ama idara ya huduma ya wana wa kike kanisani ni idara ambayo inakuwa pia idara ya muhimu sana katika kanisa kulingana na majukumu ambazo kanisa inangojea kwa idara hii. Hivi unapochaguliwa kuwa mwongozi wa idara hii ya huduma ya wana wa kike, ni bora uweze kuwa na vifaa hivi vitakao kusaidia kuweza kuongoza vizuri, na vifaa hivi ni Biblia, kunakuwa pia vitabu vya roho ya unabii, uweze kuwa pia na kanuni ya kanisa, uweze kuwa na mwongozo wa idara, uweze kuwa pia na orodha ya wanawake wote wanaoko kanisani na namba zao za simu uweze kuwa nazo, na uweze kuwa na kalenda ya mambo ya idara ya wanawake kanisani, na uweze kuwa pia na majina ya wasaidizi wa idara, na uweze kuwa pia na bajeti ya idara yako ya mambo ambayo unakusudia kuweza kuyatenda katika mwaka. Vifaa hivi ukiwa navyo vitaweza kukusaidia kuweza kutenda kazi yako vizuri. Na sasa ni kazi gani ambazo zinahitajika kwa yule ambaye anaongoza idara ya MIFEM, na ni jukumu gani ambazo kanisa inangojea kwake? Jambo la kwanza, jua ya kwamba wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa unapowakilisha idara ya huduma ya wana wa kike kanisani. Unapokuwa mwongozi wa idara hii, jua kwamba wewe ni mwanamemba wa baraza la kanisa, na kila mara baraza kanisa ikikaa usikose mahali pale. Na ni bora uweze kujua idadi ya wanawake wote kanisani, tangu walio wadogo hadi kwa wale wazee, mahali wanapoishi na namba zao za simu uweze kuwa nazo. Hii inakuwa mojawapo ya jukumu ambayo ni bora uweze kuwa nayo. Jambo lingine, unakuwa na kazi ya kuweza kufanya mpango, kupanga mipango ya mwaka mzima na programu zake, akiwa na wasaidizi wake ambao tutaweza kuwazungumzia hapa chini, wanaosaidia chama hiki kya MIFEM. Munakaa pamoja, munapanga mipango, nini itafanyika katika mwaka, itafanyika wakati gani, itafanyika wapi, itafanyika namna gani, itafanyika kwa thamani gani. Munafanya mpango na kuiandaa mwanzoni mwa mwaka, mpango wenu uwe umejulikana. Wewe pia kama idara ya MIFEM ni bora kuweza kuandaa angalau mkutano mmoja kwa mwaka utakaofanyika na wanamemba wa idara hii ya wanawake kanisani. Unakuwa pia na kazi ya kuwaandikia na kuwatembelea na kuwatia moyo wanawake waliorudi nyuma katika mambo ya imani. Unakuwa pia na kazi ya kutunza orodha na majina ya wanawake wote kanisani, na hawa utaweza kuwagawa kwa sehemu sehemu. Unajua wale walioolewa, wale ambao ni wajane, wale ambao ni wasichana ambao hawajaolewa, wale ambao ni wasichana wadogo na wale ambao ni wanawake wazee. Uweze kuwa na buku mahali ambako utaweza kuandika wanawake wote na unawaweka kwa kategori mbalimbali namna tumezungumzia hapa, na hii itakuwa umefanya kazi vizuri. Mkuu wa idara ya wanawake kanisani ni mwenyekiti wa kikao kia wanawake wote kanisani wakikaa kama idara. Mara tu idara ya wanawake inapokaa, wewe mwongozi wa MIFEM ni wewe mwenyekiti utakayesimamia baraza hii.
Na ni wewe ambaye unapokea ajenda za kikao cha wanawake ya kila mwezi na kuipeleka ili iweze kuorozeshwa katika mambo itakayozungumzwa katika baraza ya kanisa. Unaandaa pia taarifa kila robo katika kitabu cha taarifa kilicho hapo kanisani. Kila robo uweze kuandaa taarifa zinazohitajika katika idara hii ya wanawake, na unaweza kumwona mchungaji aliye karibu nawe, mchungaji wa wilaya ama wa station, ili aweze kukupatia namna gani ripoti inatendeka. Ni bora uweze kumjua mzee wa kanisa anayekuwa mshauri wa idara yako na kumwalika kila mara kuwa mshauri katika vikao vyote ambavyo idara inaenda kuwa navyo. Kwa hivi usiweze kuwa na idara, usiweze kuwa na kikao tafadhali, usiweze kuwa na kikao ikiwa mzee wa kanisa ambaye anaongoza idara hii hayupo pale katika kikao kile. Kunakuwa pia na kazi ya kuwatembelea na kuwatia moyo maskini, wajane, wale ambao ni wazee wakongwe na wenye mahitaji mbalimbali. Hiyo pia ni jukumu ya idara ya MIFEM. Kupanga pia mikutano ya kiroho ya wanawake kanisani, kama ni maretrete, kama itakuwa kambi ya wanawake kwa ajili ya mipango mbalimbali ya kiroho. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kupokea masomo toka ngazi za juu na kuzifanyia kazi, zaidi sana masomo ambazo zinahusu mambo ya idara hii ya wanawake. Kama inakuwa juma maombi, kama inakuwa siku maalum ya wanawake, ni bora uweze kuipokea na kuweza kuifanyia kazi kanisani. Wewe pia ni mwenyekiti wa baraza ya idara ya huduma za wanawake wakati ambako wanakaa. Unatayarisha pia bajeti ya idara na kuipeleka katika kamati ya mipango mbele ya wakati. Na hapo tulikuwa tumesema kwamba idara zote zinahitajika kufanya mipango ama bajeti mwanzo wa mwezi wa 12 Disemba. Mwezi huu usipite kama kanisa haiyajua ni nini kitatendeka katika mwaka. Mara tu Disemba ikipita, bajeti ya kanisa haijaandaliwa ya maidara zote, kanisa itakuwa imechelewa katika mipangilio yake ya mwaka. Mkuu wa idara ya MIFEM anasaidia kutoa elimu ya watu wazima kwa wanawake wasiojua kusoma na kuandika. Ni yeye ambaye anasimamia hiyo alfabetization ya kanisa ili wanawake ambao hawajui kusoma na kuandika ahakikishe kwamba amewasaidia kwa kuweza kuwafungulia shule ndogo ya kuwafundisha kusoma na kuandika. Aweze kuwa mwaminifu na mtunza siri wa vikao vya kanisa. Wakati unaingia katika baraza, uweze kutoka katika baraza, hakikisheni kwamba unatunza siri za baraza ya kanisa. Unakuwa pia na kazi ya kutoa semina na mafundisho ya uadilifu kwa wasichana kanisani. Uwe na muda kuwakusanya wasichana na kuwapatia semina mbalimbali, wewe kama mwongozi wa idara hii ya MIFEM. Unakuwa pia na kazi, wewe ni mmoja ya wahubiri kanisani. Unakuwa pia mmoja wa wahubiri, ukipewa nafasi ya kuhubiri usiwe na hofu, kwa sababu ni mojawapo ya jukumu lako kanisani. Uweze kuhakikisha kwamba wanawake wanasoma Biblia kwa mpango pamoja na vitabu vya roho ya unabii, na ni kazi yako kuweza kuwahimiza wanawake kwa kuweza kusoma Biblia na vitabu vya roho ya unabii. Unasimamia pia wanawake kufikia mipango ya kanisa ya uamsho na matengenezo. Hii inakuwa pia ni mojawapo ya kazi yako kuwasaidia wanawake ili kuweza kukamilisha mpango huu wa uamsho matengenezo. Katika uamsho kuna kusoma Biblia, kuna maombi, kuna mahubiri, kuna mahudhurio na mambo mengi uweze kuwasaidia wanawake. Kuna pia kazi ya kuweza kufundisha wakina mama jinsi ya kuishi vyema na waume wao. Unatoa mafundisho kuhusu unyumba. Kutoa pia semina kwa wanawake zaidi sana na wasichana jinsi ya kufanya mikutano na namna ya kuweza kumtumikia Mungu. Na hiyo yote ni kazi ambayo idara ya MIFEM inakuwa nayo kanisani kuweza kuwafunza wanawake katika mahubiri. Unakuwa pia na kazi ya kuweza kutayarisha ajenda Ya kuweza kupeleka katika baraza ya kanisa. Na hapo tunapozungumzia ajenda ni kwamba baraza kanisa ikikaa, tafuta kujua katika baraza kanisa ni mambo gani ambayo baraza inaweza kuzungumzia kuhusu idara ya wana wa kike. Unakuwa pia na kazi ya kuona kwamba katibu wa kanisa amefunga taarifa vizuri uliopeleka na imefika kwa ngazi za juu. Unakuwa pia na kazi ya kuona kwamba miradi ambayo ilifanyika na wamama inaendelea kusaidia idara hii ya wanawakike katika kanisa. Ni bora kanisa liweze kuwa na mipango zaidi sana. Idara ya wanawake wanaweza kuwa na mipango ya kufuga ama mipango mingine, na sasa wanayochungulia ni huyu mwenyezi wa idara anaposaidiana na ule wa wakili kanisani kuhakikisha kwamba miradi hii imeendelea kusaidia kanisa. Uweze kuwa mtekelezaji wa programe za wana wa kike kanisani. Programe zote ambazo zinahusu wanawake kanisani, anayezitekeleza ni mkuu wa idara ya wana wa kike kanisani. Uweze kufahamu shida kubwa kubwa sita ambazo zinawapata wanawake. Wana wa kike wana shida kubwa kubwa tatu ambao ungeweza kuijua ili uweze kuwasaidia. Shida ya kwanza ni ujinga. Wanawake wengi wanapenda kubaki katika kutokujua, na hii iweze kuwasaidia ili wasibaki katika hali ya ujinga. Shida ya pili ya wanawake ni unyanyasaji. Wanawake wengi wananyanyaswa, pengine makazini, pengine manyumbani, hata kanisani. Na sasa hii ni shida kubwa ambayo katika idara ya wanawake ingeweza kushughulikiwa sana. Shida ingine ni shida ya umasikini. Kuna wanawake wengi ambao wanaishi katika hali ya ukosefu, katika hali ya umasikini, na hiyo ni shida ambayo idara ya MIFEM ingeweza kushughulikia. Shida ingine ni magonjwa. Wanawake wengi kabisa wanagonjwa, na hii ni shida ambayo idara ya MIFEM ingeweza kushughulikia. Shida ingine ni ukosefu wa ajira, yani kukosa kazi. Wanawake wengi hata wakisoma mara nyingi wanakosa hata kazi, na hii inakuwa shida ambayo katika idara ya MIFEM iweze kushughulikiwa. Kunakuwa pia ukosefu wa elimu. Ukosefu wa elimu. Shida ingine ya wanawake ni malezi ya watoto. Wanakuwa na shida ya kulea watoto, na shati wa kina mama mnapokaa msaidiane kuhusu mashida hizi, kuona namna gani zinaweza kutatuliwa, shida za kulea watoto, za magonjwa, za ujinga, za unyanyasaji, za umasikini na hata shida ya kuto kujithamini. Yaani wanawake wengi wanapenda sana kujirudisha nyuma, kujisuzestime, na hii inakuwa ni shida kwa hivi sasa. Wanawake mnapokaa muendelee kujiafirme, kwa sababu ni mojawapo ya malengo, na ni bora sasa hii malengo ya idara ya MIFEM iweze kujulikana na yule ambaye anaongoza idara hii. Jambo lingine, unapoongoza idara ya MIFEM ni bora uweze kujua makundi ya wanawake, zaidi sana wale ambao wanahitajika sana kuweza kutiwa moyo. Na wanawake hawa ni wafuatayo. Kuna wanawake wakongwe ambao ni wazee kabisa, wale wanastahili sana idara ya MIFEM kuweza kuwachungulia vizuri sana. Kunakuwa pia wasichana. Wasichana wasiachiliwe katika chama cha MIFEM. Zaidi sana wanabaki katika huduma ya uimbaji, lakini MIFEM inaweka pembeni, inakuwa kama wao si wanamemba wa chama hiki. Wanawake walioolewa na wale wasio wa sabato, wasio wa imani, wale ni bora kuwajua na kuendelea kuwasaidia. Kuna wanawake wajane, ni bora idara ya MIFEM iweze kuwafahamu, na wakipitia matatizo fulani fulani ni bora waweze kusaidiwa katika idara hii. Walio gerezani kama wanawake, wasichana waliozaa kabla ya ndoa, wale ambao wamezalia nyumbani, idara hii siwachililie, iwasogeshe karibu na kuwasaidia. Wale walio walemavu, wale walio kufuru, wale waliokawia kuolewa, hata wale walio wajane, wale wanawake walioachiwa peke yao, wanawake ambao wanakuwa na mzazi mmoja, wanawake ambao ni wahitaji, wanawake ambao wasiojua kusoma na kuandika, wale wote idara ya MIFEM ni hiyo ambayo inaendelea kuwashughulikia katika kanisa. Na ni bora uweze kujua pia tamko la idara ya huduma ya wana wa kike kanisani, ambayo ni kumwinua Yesu na kujua kama Yesu anaendelea kuinuliwa katikati ya wanawake namna gani. Ni bora uweze kutia pia changamoto kila mwanamke wa Kiadventiste kuchangia kwa kipawa chake ili kufanya Kazi bega kwa bega katika kupeleka mbele utume wa kanisa. Kanisa inakuwa na utume wake ambao ni kutangaza habari njema. Na hivi katika idara hii hakikisheni kwamba unaendelea kuwahimiza wanawake kuweza kuchangia kwa utume huu ili uweze kuwezekana. Unaweza kupendekeza katika baraza ya kanisa ili uweze kuwa na wasaidizi. Na hii hapa natamani kuongea tu na wazee wa kanisa ya kwamba idara ya MIFEM haiwezi kuongozwa na mtu mmoja ama wawili. Wakiwa wachache waweze kuwa afadhali hata 10. Na kunakuwa yule ambaye ni mwongozi na makamu wake, na pia mchague wasaidizi watakao msaidia kwa kazi, kwa sababu huduma hii ya wamama ni huduma kubwa sana ambayo haiwezi kutendeka na mtu mmoja au wa pili. Kwa hivi mnapomtafutia wasaidizi, miongoni mwa wasaidizi wanaohitajika kuongezeka kwa yule ambaye anaongoza huduma hii ya wana wa kike, kuweze kuwa mtu mmoja ambaye mtamuongeza hapa, ambaye atahusika na kutia moyo. Yeye atakuwa anasaidia kwa counseling, kuwaendea wale ambao wamevunjika moyo, aweze kujulikana kwamba mama fulani ni yeye atakuwa msaidizi wa idara hii katika mambo ya kutia moyo waliovunjika moyo, kwa sababu ukitazama vizuri katikati ya wanawake wengi na wasichana ndiko kunaonekana wale ambao wanapitia shida hizi za kuvunjika moyo kwa ajili ya shida mbalimbali. Msaidizi wa pili atakayeongezwa kwa idara hii ya wana wa kike ni yule ambaye atahusika na kazi ya uinjilisti, aweze kuongezeka kwa mkuu wa huduma yule atakayeshughulika na mambo ya uinjilisti. Kuongezeke pia yule ambaye ataweza kuhusika na mambo ya elimu, kuwasaidia wanawake wasiojua kusoma na kuandika, naye pia aweze kuongezeka. Kuongezeke pia yule ambaye ataweza kusaidia kwa mambo ya usomaji wa maandiko na vitabu vya roho ya unabii. Ajulikane katikati ya kanisa ni nani atakayekuwa msaidizi wa MIFEM wa kuweza kusaidia wanawake katika kusoma Biblia na vitabu vya roho ya unabii. Msaidizi mwingine ni yule ambaye atakuwa anasimamia kundi la maombi la wanawake, naye pia ajulikane yule ambaye ataweza kusaidia idara ya MIFEM kwa kuweza kuongoza kundi ya maombi ya wanawake. Lakini pia kuonekane msaidizi wa idara hii ambaye ataweza kushughulikia mambo ya uimbaji, kwa sababu mara nyingi waimbaji wanasahaulika katika chama cha MIFEM. Mtu akiwa mwimbaji ni kusema yeye haiko tena MIFEM, amekuwa mwimbaji. Na sasa kuonekane msaidizi wa idara hii atakayeshughulikia mambo ya waimbaji. Mtu mwingine ambaye ataweza kuchaguliwa katika idara ya MIFEM atakayeongezwa kwa wale watakaochaguliwa ni yule ambaye ataweza kushughulikia miradi mbalimbali, yani projet ambazo MIFEM inakuwa nayo, na yeye atakuwa pia anaweza kuwa pia hata katibu na mchunga hazina. Na kama hawezi weza hivi vyote, basi mtaweza kuweka wa miradi pembeni, munatia katibu pembeni na munatia muhazini wa idara ambaye atakuwa akichungulia mapato, kuyakusanya na kuyapeleka kwenye hazina santrale ya kanisa ambayo imewekwa hapo kwa ajili ya watu wote. Tunapoendelea kuzungumzia idara hii, ni bora unapoendelea kuongoza idara hii ya MIFEM uweze kujua utofauti ambao unakuwa katikati ya idara ya MIFEM pamoja na idara ya Dorcas. Ni vizuri kuweza kujua utofauti ili kusiweze kuwa mugongano. Jambo lingine ni kuweza kusimamia mipango na kamati za idara wakati idara inakaa, kama kamati kuu, kamati ya uinjilisti, kamati ya maombi, kamati ya miradi ya maendeleo, kamati ya kutia moyo, kamati ya uimbaji. Hii kamati zote zinapokaa, kwa sababu mkuu wa MIFEM anakuwa na wasaidizi, na wale wasaidizi wanaohusika na hiki na hiki wanaikalisha makamati mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kujua tuwasaidie wanawake namna gani wasiojua kusoma, wale ambao wanapitia changamoto zinazostahili kutiwa moyo tuwasaidie namna gani, tufanye miradi gani. Hii vikao vyote sasa, wewe mkuu wa MIFEM ni wewe ambaye unavisimamia, lakini unapotumika na wale wasaidizi wako. Uweze kuandaa semina kama mkuu kiongozi wa idara hii ya MIFEM, uweze kuandaa semina na Semina hii kwa wanawake wote kanisani na mambo mbalimbali ambayo utaweza kuyakazia sana katika semina zako. Jambo la kwanza ni kuhusu afya na kiasi. Jambo ya pili ni kuhusu magonjwa ya wanawake, magonjwa mbalimbali ya wana wa kike. Jambo la tatu ambalo tutaweza kulikazia ni ile ambayo tunaita entrepreneuria, namna gani kuweza kufanya kazi. Hakikisha kwamba umewasaidia wanawake katika mambo ya kuweza kufanya kazi. Jambo lingine ni ndoa na mahusiano. Semina za ndoa zitolewe na idara ya MIFEM, hata pia mambo ya bajeti, wanawake na mavazi, wasichana na kuchagua mchumba. Utaweza kuzungumzia pia mambo ya maisha, usomaji wa maandiko matakatifu, na hata katika masemina zingine muweze kuzungumzia maombi ya kufunga. Nayo pia inakuwa ni jambo ya maana katika idara hii ya wanawake. Kazi ingine ambayo nakuwa nayo ni kuhimiza wanawake wa kanisa kuweza kushiriki kwa hali na mali katika mikutano za kanisa, mikutano za wilaya, mikutano zinazoandaliwa na field, mikutano zote. Hakikisheni kwamba wanawake wanashiriki vizuri, na ni bora waweze kujua idadi kamili ya makundi yafuatayo kanisani. Katika kanisa, wajane ni wangapi? Vijana ni wangapi? Wakongwe ni wangapi? Wasiojua kusoma ni wangapi? Wanaoendelea kushiriki vizuri katika idara hii ya MIFEM, wale ambao wanakuwa hai katika idara kabisa, ambao wanashiriki kwa programu zote wanakuwa wangapi? Utaweza pia kujua na kuhakikisha kuwa wana wa kike wanakutana kila juma, na katika utaratibu wa idara ya MIFEM ni afadhali wanawake wawe na siku mbili ya kukutana kwa juma, lakini ikashindikana, afadhali hata mara moja kwa juma wanawake wanakaa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuhusu mambo fulani fulani inayohusu idara na inayowahusu wenyewe. Na jambo lingine ni kufundisha miradi mbalimbali. Unaweza kuwafundisha wanawake kushona vitambaa, unaweza kuwafundisha kufuga kuku, unaweza kuwafundisha kutengeneza bustani ama jardin, uweze kuwafundisha hata kushona nguo, biashara ndogo ndogo. Hii yote inakuwa ni masemina ambazo zingeweza kuonekana katika idara ya MIFEM. Kwa hivi unapochaguliwa kuwa mwongozi wa idara hii, sio kwamba ni wewe utafanya vitu vyote, lakini unaweza kumtafuta mtu na kusema huyu akuja tusaidie kufundisha wamama hiki, kushona vitunga, kushona hiki. Kwa hivi wamama wajifunze kazi katika idara hii ambayo imepewa kanisani kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wana wa kike kanisani. Jambo lingine ni kuwezesha wanawake kukuza imani na uzoefu wa kukua kiroho na kufanyiwa upya katika maisha yao. Na hii itafanyika kupitia semina mbalimbali na mambo ya kiroho ambayo itaendelea kuzungumzwa katika idara hii. Sio kwamba tu watu watashindia vitunga na kushona na kufuga kuku, lakini mambo ya kiroho pia yaendelee kushughulikiwa katika idara hiyo. Na jambo lingine ni kuwalea wanawake vijana wa Kiadventista na kuwatia moyo kujihusisha na kuandaa njia ambazo kwao watatumia uwezo wao kwa ajili ya Kristo. Na shughuli lingine la mwongozi wa idara ya wamama ni kujua siku maalum ambazo zimewekwa katika idara hii ya wanawake katika mwaka. Siku ya kwanza ni ile ambayo inakuwa ni sabato ya kwanza ya mwezi wa tatu, inaitwa siku ya maombi ya wanawake ulimwenguni. Nasema ni sabato ya kwanza ya mwezi wa tatu. Hii inaomba isipite kanisani pasipo wanawake kujua na kuweza kushughulika, kwani ni siku ya maombi. Siku kuu ya pili ya wanawake kanisani ni siku ya msisimuzo wa idara ya wana wa kike, na hiyo inafika sabato ya pili ya mwezi wa sita. Inakuwa siku kuu ya kuweza kuamsha hiyo idara. Na siku kuu maalum ya tatu ni siku ya kupigana na unyanyasaji, nayo ni sabato ya 4 ya mwezi wa Agosti. Na hizi ndizo siku kuu tatu ambazo zinajulikana kama siku kuu maalum za wanawake. Kwa Kwa hivi wale wote ambao wamechaguliwa makanisani kwa ajili ya kuweza kuongoza idara hii ya wanawake, hizi ndizo jukumu ambazo munahitajika kuweza kuzifanya ili muweze kusaidia kanisa katika idara hii ambayo imewekwa ili muweze kuiongoza, na Mungu hataweza kuachilia katika uongozi huu. Lakini tu hapa mbele tupitie kwa idara ya Dorcas. Tutaweza kuchukua muda mfupi tu wa pumziko, na kisha pumziko hii tuweze kuingia katika idara ya Dorcas. Karibu.
Tumeitwa na Bwana tuifanye kazi yake, tuhubiri neno lake kwa mataifa na jamaa, ili kila aminiye apokee na abatizwe, mwisho wa kazi tuvikwe taji. Wanawake jeshi kubwa, tusimame tuungane, upendo tuubidishe, tuhubiri kwa vitendo, tuwajali wahitaji katika dhiki zao. Hiyo ndiyo dini safi Bwana anayohitaji. Wanawake jeshi kubwa, tusimame tuungane, upendo tuubidishe, tuhubiri kwa vitendo, tuwajali wahitaji katika dhiki zao. Hiyo ndiyo dini safi Bwana anayohitaji.